Sawa, kabla hatujaenda zaidi, tunaomba kusikia komenti yako kuhusiana na hili. Hivi nadhani kuna album mbili zimetoka, eh? I mean EP ya Mbosso na album ya Harmonize. Na imani pia umeisikiliza vizuri album ya Harmonize.
Mimi ni shabiki wa muziki mzuri siku zote.
Tuambie kuhusiana na comment kati ya EP ipi ambayo pia umeiona ina angalau yani unasema kweli ni EP ya Mbosso ni
EP zote zimetoka, lakini sio za kuvuka boda, sio za ushindani za international.
EP ni moja na album.
EP moja moja, album zote ni za ndani, sio za ushindani wa nje. Ninaposema sio za ushindani wa nje, Mbosso ametoa EP lakini amebezi kwenye maadhi ya pwani ambayo ni nzuri, lakini kwa ndani pwani.
Piano ile ni ndani.
She, EP ya Mbosso haifiki nje ya nchi, haiwezi kwenda kucompete. Huwezi kwenda kucompete na nyimbo kama ya Kiss Daniel aliyoitoa. Huwezi kwenda kucompete na nyimbo kama alizotoa Tekno sasa hivi nyimbo yake anayotoa hiyo. Hauwezi kwenda kupeleka kwenye ushindani ule. Wale wamefocus ki international. Ni sawa sawa kama leo uambie Yanga wakashindane mashindano ya nje ya kimataifa, wakati wao ni wa hapa hapa kama Mwenge wa Uhuru.
Kwa hiyo ulitaka sound yao iweje?
Of course lazima wangebadilisha. Umeshapata. Kwanza wiki doa la kwanza kwa Mbosso tayari katika EP yake kuna nyimbo imekopiwa maudhui ya mtu mwingine. Tayari kwenye qualifications za kushindana kimataifa huna hapo.
Kwa hiyo album ya Harmonize sio nzuri.
Ya ndani kaandika mashairi yale ya zamani ya msuto. Unajua mashairi ya msuto ni nzuri kwa ndani. Sisi hapa unaweza kukaa ukasikiliza.
Amesema ni albamu yake ya mwisho ya Kiswahili.
It depends sasa utaendelea kuwepo. Yaani hata mimi naweza nikasema leo ni mara ya mwisho kufanya press Hayati, lakini ita depend nitaendelea kuwepo au ndo nitarudi kufanya press kwenye guest. Kwa hiyo Unaweza kwa jambo, lazima jitihada zende na nia yako.
Nini kwa Harmonize?
Yaani umejipangaje kwenda kwenye nia. Unajua wewe unapokuja hapa unafanya kazi. Mimi hapa naombewa na mtoto wangu, mke wangu, mama yangu, wakwe zangu, ndugu zangu, wadogo zangu na marafiki zangu wanaozunguka Gea, Husna Abdul, Jose Mara, wote ninaofanya nao kazi wananiombea kila siku. Sijui unanielewa? Wananiombea kila siku. Sasa wewe naye kuna watu wanakuombea au wanakupalana? Ndugu zake wasafi. Yaani ndugu uliosema ndugu yako ni msafi, hana mapunyepunye.
Utajuaje kama wewe ndugu zako ni
wasafi? Nimewataja hapa.
Tutajuaje?
Ni wasafi.
Tutajuaje?
Sasa wapo katika sehemu vyombo vinavyohusika. Husna Abdul mtangazaji bora wa kike. Gea Habibu mtangazaji bora anatambulika na serikali ya awamu ya sita na mpaka waziri mkuu kampa tuzo.
Hao ni ndugu zako, wafanyakazi wenzako?
She, ni ndugu zangu hao ndio ninafanya nao kazi.
Unajuaje ndugu Harmonize sio safi?
Sasa nabii wako wapi? Unaona sasa.
Kwani Mwijaku, subiri Mwijaku, kwani wewe shida kabisa na Harmonize imetokea wapi? Kwa sababu nyie mlikuwa ni watu wa karibu
Sina shida naye katika wasanii ambao nawapenda.
Una shida naye mpaka umeenda kumshtaki kwenye
She. Mimi hata wewe leo si hivi tunaongea vizuri? Mimi nasubiri ustawi watoe maneno. Mimi hata leo tunakaa hivi tunaongea. Wewe ukifanya kitu kinyume na maadili, yaani ukifanya kitu ambacho sio mila yetu, na kupeleka kwenye chombo husika. Yaani wewe si hivi marafiki. Wewe fanya upumbavu wa kwenda kutazama nyuchi ya mama na mtoto kwa wakati mmoja, uone kama nitakuacha.
Sasa wewe inakuhusu nini?
Hainihusu, lakini mimi wanasema katika kwa imani yangu.
Ipaswa kwenda kushtaki ndugu yake Kajala.
Ndio nisikize sasa, kwa imani yangu Muislamu inasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga kwa Waislamu. Lakini lingine kwa Waislamu utaulizwa, wanasema unapoliona jambo baya, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema unapoliona jambo baya liondoe kwa mkono wako. Ukishindwa kuondoa kwa mkono wako likemee, liongelee. Na ukishindwa kuongea lichukie, ila kuchukia ni udhaifu wa imani. Sikiliza, ukichukia ni udhaifu wa imani. Umeona katika Uislamu?
Wewe Mwijaku mangapi umefanya ambayo pia yastahili kwenye Msafi upi Mwijaku?
Msafi. Mimi msafi. Mimi msafi. Nina jambo gani baya nimefanya mimi?
Udhalilisha watu.
Sijawahi, haijawahi kutokea. Nisikize, nisikilize nimalize. Mahakama imetoa jibu gani? Imenisafisha kunisafisha? Sema hapa na mahakama inakusikia. Mahakama imetoa hukumu gani? Maana wale ndio wanajua sheria, wanajua haki. Jibu hukumu ya mahakama. Mahakama imesemaje?
No.
Jibu hilo tu. Nitakupiga kofi. Jibu hilo tu. Mahakama imesemaje?
Sawa, imesema hahusiki ndio.
Basi tulia, ishi hapo hapo. Tulia, nenda kule haraka, usinivuruge, nenda kule.
Ndugu yako Baba Levo ambaye hata jana mlikuwa naye kwenye Wasafi Bet alisikika juzi akiongea kwenye TV ambayo anaifanyia kazi ya kuwa Bongo Movie ukiwapa hata 30,000, ukisema unawapa 30,000 30,000 unawataka 300 mia ngapi wanafika hapa. Na akamalizia akasema ni kama manyumbu. Bongo Movie baadhi wakainuka kupinga wakikemea. Wewe ulifanya filamu kwenye series, kwenye tamthilia yako ile pale ya mahusiano. Una lipi kwa sababu una Bongo Movie na wewe una ufilamu ndani yake. Kweli ni mko chipu kiasi hicho kwa mujibu wa Baba Levo kiasi kwamba mnaweza kupewa 30,000?
Unajua kitu kimoja Baba Levo anatakiwa aelewe. Cha kwanza, mtu yeyote anatafuta riziki, mtu yeyote anayetafuta riziki kwa jasho lake, kwa kile kidogo anachokipata kwake kinamtosha. Ila kwa wewe ambaye hutafuti riziki kwa jasho lako, unaweza ukahisi wenzio anachokipata ni kidogo. Lakini mimi nimwambie, hakuna msanii wa Bongo Movie cheap, hilo la kwanza. Hata wale wachache waliokubali kuwa wao ni machipu, hakuna msanii wa Bongo Movie cheap. Ila kila msanii anatofautiana kipato. Kila msanii anatofautiana kipato. Yaani utakaponiita mimi kwenye jambo lako ni tofauti utakapomuita Mwambino kwenye jambo lako, malipo yake. Sio umeelewa?
Ya Mwambino yako juu.
Hapana, hapana. Yaani mimi hapa nitakuja kama star wa Bongo Movie, nitakuja kama mwimbaji wa Bongo Flava, nitakuja kama mtangazaji bora, lakini nitakuja kama degree holders. Sio umeelewa? Kwa hiyo Baba Levo ameshindwa kujua kuwa hakuna msanii cheap kwenye Bongo Movie, ila wapo wasanii wanatofautiana vipato. Ubaya wa Bongo Movie, wana kawaida ya kushikana mikono. Yaani ushirikiano ndio pengine ukawa unawakosa, lakini ushirikiano huo huo ndio unawapelekea miongoni mwa wasanii wanaozikana vizuri kwenye shida na raha ni Bongo Movie, kwa sababu unit, umoja. Sasa umoja mkishikana hivi, kwa mtu mwenye upeo mdogo unaweza ukasema wale manyumbu hawana akili, wanaitwa kwa shilingi 30,000, lakini nakataa. Mimi nimesafiri na timu nzima ya Bongo Movie kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Kila mtu alikuwa analipwa kulingana na uwezo wake na ukubwa wake. Ila Bongo Movie wana upendo wa wao kwa wao. Sasa ule upendo wao ndio wanaufananisha na nyumbu. Mimi naweza nikamwambia ukimtoa msanii mmoja wa Bongo Movie, ukimtoa msanii mmoja wa Bongo Movie ukimsimamisha hapa na akakueleza kazi za kijamii alizojitolea na zimeleta impact kwa jamii, Baba Levo mpaka ataishi atakufa duniani hajai kufanya kazi moja ya msanii wa Bongo Movie ya kujitolea ya kijamii. Umeelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mindset ya haraka haraka unaweza ukasema hawa manyumbu, lakini manyumbu wanafanya kitu gani? Imagine wewe unaitwa nyumbu, lakini umetoka hapa umekwenda kulisha watoto yatima 9. Umetumia mafuta yako, umetumia gari lako, umeenda kulisha watoto yatima 9. Mbali na kuonekana nyumbu, lakini umetengeneza bondi ya wewe na wale watoto. Lakini la pili, umetengeneza kesho yako. We muulize Baba Levo, kila siku anacheza kamari. Kitabu gani cha dini ile Waislamu au Wakristo imeruhusu watu kucheza kamari? Sasa muulize, wakati gani unamuona Mungu kama wewe kila kitu unataka kufanya ulipwe hela? Kwa hiyo nimwambie tu, huenda wasanii wa Bongo Movie wakawa na vipato vikubwa kuzidi yeye, ila tu yeye anatumia maslahi zaidi kwenye jamii yake anayoishi. Ilibidi ajitafakari kwa nini alikosa udiwani. Umeelewa vizuri? Jitafakari kwa nini ulikosa udiwani. Manake hauna relevant kwa jamii inayokuzunguruka. Changamoto moja ya Bongo Movie ni moja. Kwa sababu mimi nipo kwenye magrupu yote ya Bongo Movie. Changamoto yao ni moja, unafiki. Changamoto moja inawagharimu Bongo Movie mpaka watu wa nje wanashindwa kuona uthamani wao, ukubwa wao, ni unafiki wa wao kwa wao. Yaani fulani akipata mwingine anachukia, anashindwa kujua we ni mdogo, lazima usubirie. Leo mtu kama Love Jua Kali ni msanii wa kizazi cha sasa hivi Bongo Movie. Yule anaweza kama amekutana, aliwaangalia wakina Johari, sio kina nani, miaka hiyo alikuwa anawatazama, si ndio? Alikuwa anatazama kipindi hicho anawatazama kwa TV. Lakini kwa kizazi cha sasa hivi na role na character alopewa, watu watatamani kumuona Johari kuliko kumuona Love, watatamani kumuona Love wa Jua Kali kuliko Johari.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, Love wa Jua Kali ni current wa kizazi hiki, amebadilika, amezaliwa kwenye kizazi cha digital platform.